Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing.
Good thing.
Teddy B play Willie Ball and Alain some saxophone. It's our happy day. Mose, Mose, Mose. Mose, Mose, Mose. Hello, baby. So unajua siku kuu ni leo. Hello, baby. So unajua siku yetu leo. Hello, baby. So unajua na kuoa leo. Hello, baby. Ile keki twalikata leo. Hello, baby, baby, baby. Wewe ndo sweet pie, ndo nyama choma, my sweet angel, my oxygen yo. Say yes I do, Baby, baby, yes I do.
Yes, I do. Yes, I do.
Say yes I do, Baby, baby, yes I do.
Yes, I do. Yes, I do.
Say yes I do, Baby, baby, yes I do.
Yes, I do. I do. Yes, I, yes, I, yes, I do.
Baby, baby, yes I do.
Yes, I, yes, I, yes, I do. Baby, baby, yes, I do.
Nimekubali mwito wako, tena sitolafeti.
Adamu alijiuliza kuona wanyama wawili wawili, huyu afanana na yule, wapita wawili wawili, nami sioni mmoja wa kufanana nami. Huyu afanana na yule, wapita wawili wawili, nami sioni mmoja wa kufanana nami. Mungu akaona si vyema mtu kuwa peke yake, wawili wataambatana, watakuwa mwili moja. Mungu akaona si vyema mtu kuwa peke yake, wawili wataambatana, watakuwa mwili moja. Tangu mwanzo ni agizo, wawili wakiungana, wakumbuke si wawili, watakuwa mwili moja. Bwana harusi, bi harusi, leo wameunganishwa, si wawili ni mmoja, mtu asitenganishe. Tangu mwanzo ni agizo, wawili wakiungana, wakumbuke si wawili, watakuwa mwili moja. Bwana harusi, bi harusi, leo wameunganishwa, si wawili ni mmoja, mtu asitenganishe. Utajiri mtu hupewa urithi kutoka kwa wazazi wake. Hekima huyu unapewa, mshukuru Mungu, usichoke kuomba. Mwana hekima huyu unapewa, mshukuru Mungu, usichoke kuomba. Kwenye raha Usipungue. Someni neno lake Mungu, mtapata mibaraka. Wenye raha au huzuni, upendo usipungue. Someni neno lake Mungu, mtapata mibaraka. Tangu mwanzo ni agizo, wawili wakiungana, wakumbuke si wawili, watakuwa mwili moja. Bwana harusi, bi harusi, leo wameunganishwa, si wawili ni mmoja, mtu asitenganishe. Tangu mwanzo ni agizo, wawili wakiungana, wakumbuke si wawili, watakuwa mwili moja. Bwana harusi, bi harusi, leo wameunganishwa, si wawili ni mmoja, mtu asitenganishe. Tangu mwanzo ni agizo, wawili wakiungana, wakumbuke si wawili, watakuwa mwili moja. Bwana harusi, bi harusi, leo wameunganishwa, si wawili ni mmoja, mtu asitenganishe.
Ona tazama, wawili waunganapo, ndoa inapendeza, ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, imebarikiwa kwa kuwa ni takatifu, ni jambo jema kushuhudia. Ona tazama, wawili waunganapo, ndoa inapendeza, ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, imebarikiwa kwa kuwa ni takatifu, ni jambo jema kushuhudia. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi, nakupenda Jabe.
Na kuheshimu dakika ni wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi, nakupenda Jabe.
Na kuheshimu dakika ni wangu. Upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Nanyi pendana, nyumba yenu na ibarikiwe. Wakati wa taabu muite Bwana, atazidisha pendo. Wakati wa raha mdumu katika maombi, maana upendo hufunika wingi wa dhambi. Nanyi pendana, nyumba yenu na ibarikiwe. Wakati wa taabu muite Bwana,
Zidisha pendo wakati wa raha, mdumu katika maombi, maana upendo hufunika wingi wa dhambi. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi, nakupenda Jabe.
Na kuheshimu dakikani wangu, upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi, nakupenda Jabe.
Na kuheshimu dakikani wangu, upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi, nakupenda Jabe.
Na kuheshimu dakikani wangu, upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi, nakupenda Jabe.
Na kuheshimu dakikani wangu, upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale. Mbele twaenda, safari ya mapenzi ni tamu.
Nakupenda basi, nakupenda Jabe.
Na kuheshimu dakikani wangu, upendo wa kweli na hudumu, Yesu na atawale.
Mbele ya kusanyiko hili takatifu. Nimekuwa makini, nimeona washiriki wengi wa kanisa la Kiburugwa na iwe nimewakaribisha wote katika ibada hii takatifu, ibada ya kipekee kabisa. Tumekuja kumtukuza Mungu wa mbinguni katika ibada hii ya ndoa takatifu. Na hivi basi niwaalike kwa tafakari ya neno kitabu cha Waebrania sura ya 13. Jina la Yesu, amina. Niwasihi sasa kwa furaha kabisa, ninamaanisha kwa furaha tusimame. Ninatamani tuimbe wimbo kwa furaha. Kiongozi wa nyimbo, wimbo nambari 184, beti la kwanza na la pili, tuimbe kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Karibu. Baba mwema, Mungu wa milele, Yehova muumbaji na mtawala wa ulimwengu yote, watoto wako tumekuja, tuko mbele zako tukiwa tayari kabisa kushuhudia na kushiriki ibada ya ndoa takatifu. Tunakusihi Yesu, sawasawa na mapenzi yako, wale ambao tulifunga ndoa nyakati hizo, ibada ya leo isiwe tu kwa vijana hawa, ila pia ikatubariki na sisi, na wale ambao Yesu bado, ibada hii pia ikawabariki na kuwatia shime sawasawa na mapenzi yako. Sisi niwakaribisha wakati mwingine mzuri, wakati wa utambulisho. Nianze moja kwa moja na bwana harusi mtarajiwa. Nitamwomba yeye pamoja na wazazi wake, walezi, ndugu, jamaa na marafiki ambao ameambatana nao wasimame waweze kulipokea kanisa. Bwana harusi mtarajiwa, wazazi, walezi, ndugu, jamaa na marafiki waweze kusimama kwa ajili ya kusalimia kanisa. Mnasemaje kanisa? Asante sana, naomba tukae. Naomba nimkaribishe bibi harusi mtarajiwa, wazazi, walezi, ndugu zake na jamaa na marafiki ambao wameambatana nao katika ibada hii wasimame na kulisalimia kanisa. Nasemaje wapendwa? Asante sana. Niombe pia kuwaalika washiriki wote wa kanisa la Kiburugwa. Hebu tusimame pia tusalimie kanisa. Nasemaje wapendwa? Asante washiriki pia na marafiki zangu wa Dorosa pale tulipo, hebu tusimame pia tusalimie kanisa. Nasemaje wapendwa? Marafiki zetu, ndugu jamaa na marafiki wengine ambao inawezekana sio washiriki wa kanisa hili au sio wa imani, lakini kwa upendo na wenyewe wamekuja katika ndoa hii, naomba pia na wenyewe wasimame walisalimie kanisa. Nasemaje wapendwa? Asante sana. Mimi ninaongea nanyi ni mtumishi wenu, mchungaji wa mtaa wa Mbagala, ninaitwa Christian Godfrey Kivuyo. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa kuwa na mchungaji Joseph Sorongai. Yeye pia ni mchungaji ambaye amewekewa mikono kwenye kanisa letu. Kwa upande wa kanda ya huku, sisi wachungaji wote ambao hatujawekewa mikono, yeye ndiye mlezi wetu. Kwa hiyo Mchungaji. Kwa hiyo niombe sasa mama mchungaji pale alipo aweze kusimama. Mama mchungaji Joseph Solongai asimame na kulisalimia kanisa. Karibu mama. Nasemaje wapendwa? Mchungaji Joseph Solongai ni mchungaji wa mtaa wa Kijichi. Atakuwa na mambo mengi ya kuzungumza nasi na pia wakati ukifika atatusalimia. Kwa mara nyingine nimuongoze, nimkaribishe kiongozi wa nyimbo, wimbo huo huo, asimame sasa tuimbe. Baada ya wimbo huo, Mchungaji Solongai atasimama kwa ajili ya neno la uzima. Karibu kiongozi, tuongoze tukiwa tumekaa wimbo huo, beti mbili za mwisho, beti la tatu na wanne. Karibu.
Tuimbe. Furaha nyumbani panapo pendo nyumbani kwetu, macho yanapendezwa na viumbe vya Mungu na upendo siku zote salama panapo pendo. Ee Yesu nilipopata pendo nyumbani, nitakaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo. Panapo upendo, siku zote salama panapo pendo.
Nimekuja kuwasindikiza vijana wetu, yaani Yohana Ephraim Menya na Consolata Abedi Makasi. Haleluya. Nilipokuwa nikiangalia vitabu vya maneno ya Biblia, msamiati ya Biblia, nikagundua maana ya Yohana, maana yake ni Mungu mwenye neema. Kwa Kiingereza wanasema Yahweh is gracious. Na Consolata nilipokuwa nikiangalia maana yake natokana na neno console. Ukienda kwenye Bible, kwenye dictionary ya kawaida unalikuta hilo neno lipo. Sasa Consolata wameongeza Wataliano Walatini ili litamkwe kulingana na wao. Consolata maana yake anayefariji, maana yake faraja. Kwa sababu hiyo basi, hapa kuna Mungu mwenye neema na yupo anayefariji. Mungu naye huwa ni wa aina yake hivi, yani unapewa jina na wazazi hawajui maana baadaye huko ni nini itatokea. Na hawa vijana sasa ndio wamependana. Maana ya Yohana, maana ya neema, yani Mungu ni mwenye neema. Neema ni upendeleo anaopewa mtu bila yeye kuuomba, wala haustahili, anajikuta tu anao. Kama ambavyo wewe jinsi ulivyo hivyo, mfupi, mnene, sijui, maji ya maharage na maji ya mchicha, yani jinsi ulivyo hivyo ni upendeleo ambao wewe hukuhitaji kuwa nao, lakini mwenye kukupatia ambaye ni Mwenyezi Mungu amekupa. Haleluya. Kwa hiyo tumekuja kuangalia hawa vijana hapa ambao walipendana, Walianzia wapi, lakini mwisho wa siku akasema waoane. Naamini watu wote wana furaha, haleluya. Labda tu yule ambaye alitaka kuolewa na Yohana ndio hana furaha, maana anaenda kupoteza. Au aliyetaka kumuoa Consolata, sasa hiyo faraja anaenda kuipoteza. Lakini Yohana naye neema hiyo ya Mungu alionayo isingemfaa mwingine isipokuwa Consolata. Sijaanza kuhubiri, niko kwenye, yani wanaita preamble, yani leo nataka angalau tuwe pamoja. Haleluya. Maana sijawapa kichwa cha somo la leo. Yaani niko kwenye kuwafanya angalau wanaita breaking the ice. Ili angalau basi tuaminiane kwamba hivi tuko pamoja, tuko kwenye ibada au tuko kwenye msiba. Tuko kwenye ibada ya ndoa. Haleluya. Kuna vitu saba ambavyo Mwenyezi Mungu amevihesabu kama vitakatifu. Na hivyo vitu, cha kwanza ni ndoa. Maana baada ya uumbaji wote, kabla ya ibada, ilianza ndoa siku ile ya Ijumaa. Na kingine ni zaka. Maana baada ya uumbaji wa Mungu alitoa vyote kwa Adamu, wanyama wote wanaoonekana duniani wote unaowafahamu, ndege wote, ilikuwa ni mali ya Adamu. Baada ya hapo sasa, Adamu na Hawa wanapooana wanaanza kanisa. Kwa hivi vitu, ndoa, zaka, kanisa. Lakini baada ya dhambi zikaja amri. Kabla ya dhambi Mwenyezi Mungu akaweka amri. Kwa amri ni takatifu zote 10, kuanzia ya kwanza mpaka ya 10. Ukisoma Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17, amri za Mwenyezi Mungu ndipo zilipo. Au kuchezewa au kulishwa vyovyote ambavyo Mwenyezi Mungu hajasema. Na hivyo vyote tunavipata ndani ya Biblia. Na cha mwisho ni ibada. Naposema cha mwisho haina maana kwamba yani ndio cha mwisho katika thamani, lakini basi katika mtiririko wangu hapa ndio namalizia hapo. Niomba niwaambie kuwa Yesu anakuja haraka, maana dalili nyingi zilizosemwa katika Mathayo 24 zinatimia. 24 mstari wa kwanza hadi 39 ukisoma hapo, dalili zote ikiwemo na corona zimeandikwa humo. Halo? Sinaongea na Wakristo ambao wanasoma Biblia, au naongea na asamahani, maana marafiki sio lazima wawe Wakristo tu na Waislamu hapo. Ila kwa wale ambao ni Wakristo, si hayo mnayafahamu jamani? Kuna Wakristo wengine wameshauza haki yao ya kuwa Wakristo kwa wachungaji wao. Mchungaji anasoma fungu, anakuja anawaelezea hata kama linaenda kwenye kichaka. Maadamu amesema mchungaji analikubali. Nataka niwaambie hivi, kila mtu anapaswa asome Biblia yeye mwenyewe. Na Mathayo 24 anasema siku za mwisho haya ndiyo yatakayo, yani karibu na Yesu anakuja, haya ndiyo yatakuwepo. Moja, watu watakuwa wanaoana sana kama ambavyo leo tumekuja kushuhudia wanaoana. Hiyo ni kutimiza dalili ya siku za mwisho. Haleluya. Lakini pia anasema magonjwa yatatokea, anasema pestilence, magonjwa yatalipuka ambayo hayaeleweki, hayana tiba, na anasema yatakuwa yanakuja baada ya hili na kuja hili. Ilianza ukimwi, ilianza ukoma, ukawa tishio, katoka hapo juzi juzi hapa ikaja kipindupindu, ikawa tishio, hatujakaa sawa, Ebola ikalipuka mahali fulani, hatujakaa sawa, ukaja ukimwi, na ukimwi ulianza kabla ya Ebola. Na sasa tuna corona na lingine litakuja, maana Biblia imesema. Hello? Siwatishi, ila nawapatia awareness. Sasa hivi tumeambiwa tukae mbali mita ngapi? Mita moja, tuweke na nini? Na mimi nako hapa. Tuweke nini? Barakoa. Alafu anayesema ni corona, ambaye si muumbaji. Hello? Na amewaambia watu wakae distance ya mita moja. Mwenyezi Mungu aliyesema wasizini, watu hawamsikii, wanazini. Zero distance. Hello? Sasa amri ya Mungu ya saba inasema usizini. Yaani mimi nampenda Mwenyezi Mungu na namwamini na mheshimu. Kwa wavulana mlioko hapa na wasichana mlioko hapa, amri inasema usizini, kaa distance mbali mita moja toka kwa yeyote ambaye sio mume wako wala mke wako.
Na waliooana na kuolewa, kaa distance ya mbali kutoka kwa ambaye si mme wako wala si mke wako. Sasa badala ya kuogopa korona ambayo inadhibitika, alafu unavunja amri za Mwenyezi Mungu, utakutana na mwenyewe siku ya hukumu. Sasa baada ya preamble hiyo, naomba twende kwenye somo la leo. Somo la ndoa hii nasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Wote. Sasa wazazi wa Yohana wapo? Baba na mama, au ni wawakilishi? Ni mzazi? Sawa kabisa wa Yohana. Na mama ameshindwa kuja kwa sababu ya umbali, maana Bunda si mchezo. Na wazazi wa Consolata wapo? Wapo eh? Baba na mama wamejaliwa kuja? Eh? Ah, shangazi ndiye amekuja kuwakilisha. Basi nataka kusema tu kwamba ndoa iheshimiwe na wazazi, waheshimu ndoa za watoto wao. Na nyinyi mnaooana muheshimu ndoa yenu. Haleluya. Ndoa ni nini basi? Ndoa ni muungano wa hiari wa watu wawili walio jinsi mbili tofauti, walioamua kwa hiari yao wenyewe kwamba wameamua kuishi pamoja. Na kwa hivyo Yohana na Consolata niliwahoji sana. Nikawaambia hivi, mko serious kabisa mnataka kuoana muishi pamoja? Wakasema ndio. Nikawaambia hasara ya kuoa. Hello. Wakasema pastor, tuko tayari kupata hiyo hasara lakini tuoane. Baada ya kuwaonyesha hasara ya kuoa, nikawaonyesha faida ya kuoa. Faida ni kubwa kuliko hasara. Haleluya. Kwa hiyo hawa jamaa nikawauliza, ni nani aliyekupigia debe ukamuona Konso? Akasema hakuna aliyenipigia. Kwa sababu hamna aliyeshinikiza, aliyepeleka message na nini, kwamba ni wao wenyewe wamekuja. Na mtawaona tutakapoenda kwenye viapo. Haleluya. Ndoa inasema watu wanaoenda kuoana walikuwa hivyo wakati wanazaliwa. Sasa ninyi upande wa Consolata kuvaa gauni hapa na nywele hizo amezitengeneza. Siku hizi nywele zipo za bandia tu. Hata mimi hapa naweza nikazitengeneza, nikavaa gauni, nikabadilisha sauti, nikawa mdada, nikatembea tu mikono imeenda hivi ya kidadadada, ikakubalika. Sasa tuambieni, Konso alikuwa wa kike wakati anazaliwa au hapana? Semeni ndio au hapana. Jamani, upande wa Consolata semeni. Sasa tunaendelea na sherehe. Maana Walawi 18 22 23 anasema, Walawi 18 22 23 anasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Namba 23, wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Kwa hiyo kwa amri hiyo sheria ya nchi ya Tanzania ikasema hawataoana mwanaume na mwanamke Tanzania. Wakatengeneza kwamba lazima hawa wanaoana walikuwa hivyo wakati wanazaliwa. Kwa Tanzania Bwana ni mheshimu Mungu tangu enzi za Mwalimu na bado tunaendelea kumheshimu. Bwana apewe sifa. Sasa pamoja na kwamba ndoa lazima iheshimiwe na watu wote, humo kwenye kuheshimu ndoa kuna vipakeji vidogo vidogo, yani kuna vifurushi vidogo vidogo. Na mojawapo ya hivyo vifurushi ni haki ya wanandoa. Na Ziko kama sita haki za wanandoa. Sasa mtakuwa mnasikiliza na msema Yohana na Consolata, lakini weka jina lako wewe hapo. Haleluya. Wewe umeolewa, hujaolewa, siku utakapoingia hapo, hizi ndio haki za wanandoa. Nambari 1, ukisoma Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo haki ya kwanza ya mwanandoa yeyote ni kukataa kuishi peke yako. Hamjanielewa. Kukataa kuishi peke yako, yani wavulana, samahani, vijana wa kiume mlioko hapa mmeshafikisha miaka 30, mnaenda 32, mnaenda 35, mnaishi peke yenu, ninyi mna matatizo. Enda ndivyo ambavyo itakuwa ngumu kweli kuishi kwenye ndoa. Kwa hiyo nawatia moyo ninyi ambao mna zaidi ya miaka 30 kwenda mbele, fanya haraka uoe. Maana itakuwa ngumu hapo mbele utakapokuja kuoa, itakuwa ngumu kuacha mambo fulani fulani, maana umekomaa mpaka umepitiliza. Kwa hiyo Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Na huyu mtu naye akakubali kwamba kuwa peke yangu ni balaa, lazima nipate mwenzi. Haki ya pili ya mwanandoa ni kukubali kufa halafu kufufuka. Huko hii kitu iko hapa. Kuna madudu fulani hivi yanajenga nyumba zao kwa kutumia udongo. Ni kama mmeshawahi kuyaona. Sisi tuna jina letu ambalo tunaita, sasa makabila mengine sijui mnahitaji, lakini yanajenga ya nusu mviringo hivi. Nimewahi kuyaona.
Ndio.
Sasa hayo madudu yanachofanya, yanaenda yanakamata wadudu wale wanaotembea kwa inapeleka kichwa hivi, alafu mwili mwingine unakuja unashika hapa, alafu naenda. Haya madudu huwa yanaenda yanachumata, yakisha wang'ata wale wadudu kama vile wanakufa, alafu wanabeba wanakuja wanaingiza kwenye hivyo vijumba ambavyo yametengenezwa. Yakishaingiza humo, hawa wadudu ambao wamebebwa wanakaa humo kwa muda fulani, kwa muda fulani. Baadaye hawa wadudu kama vile sijui wanaanguliwa au wanakuwaje, wakitoka humo, si wale waliokuwa wanatembea chini, wanakuwa na mabawa, alafu wanakuwa na kiuno kikubwa kidogo hapa hivi pamekatwa kabisa. Inabidi ukubali kufa, uwe utu wa zamani, uwe huyo mtu wa zamani huyo, ili baadaye ubebe huyo mtu wa pili. Na mwenye Adamu aliposema, alipoonekana kwamba hana msaidizi, Mwenyezi Mungu akasema, jinsi ulivyo Adamu, nikikuletea mwanamke jinsi ulivyo ni kidogo, tukupunguzie hayo makamara, nimesema kikabila changu, tukupunguzie hayo manguvu hayo ambayo utamnyanyasa mwanamke, kwa hiyo lazima ufe. Mwanzo 2:21-22 nasema, akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Hili neno usingizi nalo lina mgogoro. Yesu aliliweka vizuri, yaani Mwenyezi Mungu aliposema ile Mwanzo inapoandikwa inaandikwa hivyo. Yesu anapokuja analifafanua vizuri zaidi maana ya kufa ni nini. Sio maana ya kulala usingizi ni nini. Yohana 11 mstari wa 11 kwenda 14 anasema, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Kwa hiyo ili mwanaume uoe, you have to die, man. Lazima ufe. Hello. Hivyo Adamu alipolala Hilo neno mwanamke hilo kwa Kiebrania huyu mwanamke anaitwa Ishisha. Olewa kwa mwanaume anayeitwa Ishi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema anatoa ubavu kwa mwanaume. Mwanaume anaitwa Ishi. Anatoa ubavu, anaenda anatengeneza Ishisha, anamleta kwa Ishi. Kwa hiyo Adamu anapotamka huyu ni mwanamke, huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke, maana yake anasema ni kwa vile ametolewa kwangu. Kwa maneno mengine ni kwamba Adamu alipomuona Hawa alitambua kwamba yeye wamemextend, yani Mwenyezi Mungu amefanya extension ya Adamu kutoka kwake, akaiyo extension, yani hiyo sehemu aliyoitoa akaiweka mahali jitegemee, lakini wakati huo ni sehemu ya mwili wa Adamu. Kwa hiyo rafiki, ni hivi, huyu Consolata anarudi kwenye mahali ambapo Mwenyezi Mungu alitoa ili sasa aendelee kufarijika, pamoja na kwamba yeye ni faraja. Haleluya. WOMAN. Ukikata ile W ukaitoa, anabakia nani? Hello, habari za leo, si hata darasa la pili tulifika tukasoma Kiingereza. Anabakia nani? Mswahili naye mwana mke, ukikata MK ukaacha mwana, hii mwana maana yake mwanaume, na hii MK mke. Kwa hiyo huyu mwanamke ni mwana mme aliye kwa hapo. Sijui mnanielewa? Nafundisha elimu ngumu. Kwa hiyo sasa unaposema mwanamke, tayari umekubali kwamba ni mwanaume aliyetolewa, ni sehemu ya mwanaume iliyotolewa kwake, imeruhusiwa ifanye kazi zake. Na Mwenyezi Mungu aliona hivyo kwamba Adamu hawezi kubeba mimba na wakati huo afanye kazi ngumu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ili asipate shida, sehemu ya mwili wake iwe extended ili waweze kupata watoto, wasifanye binary fusion kama wanavyofanya wale wadudu ambao tumesema kwamba wakikuwa mahali fulani wanagawanyika. Si hata biolojia darasa la 5 tulisoma jamani. Sasa katika kutolewa kwenye ubavu na katika kutoa ubavu kuna maumivu. Halo? Katika kutolewa kwenye ubavu na kutoa ubavu kuna maumivu. Kwa hiyo sasa kwenye ndoa bwana, yapo maumivu. Si rahisi rahisi tu baby, unafika tu baby, I love you. Lazima uhangaike kama mwanaume. Jino usipolitoa mahali panapo vile yale meno ya kwanza usipoyatoa ndio kwenye sehemu moja, na yanapokuwa magumu yakiwa kwenye sehemu moja, sura ya mtu inaharibika. Hello? Na sasa wakati ukiwa mdogo uliogopa kutoa, sasa ukienda hospitali maumivu ni makubwa. Na hivyo Biblia inasema unapooa na kuolewa unaacha wazazi, unaacha marafiki. Na wakati mwingine wanawaambia wewe rafiki, kama unaoa na unaishi nyumba ya kupanga, nenda uhame hilo eneo, uende eneo lingine au kwa mume wako. Lakini kama ni yako umejenga, basi na maana umeweka fence, haina mgogoro. Halo, unga mkono. Haki ya tatu ya mwanandoa ni kuheshimu mkataba wa muungano. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, mwanaume na mwanamke wanapaswa kuheshimu ndoa yao, kuacha wengine wote. Yohana hajaingia. Na namwambia haya, na leo tampa cheti cha kwanza cha kwamba umeoa. Kwa maana kwamba kwenye ndoa huwa hamna graduation. Ni maisha yote, ndio maana unapewa cheti siku ya kwanza. Lakini shule zingine.
Mwanaume ukubali kuwa tayari kumtumikia mwanamke hata kama mila na desturi zako zitaonekana kuharibiwa au itaonekana kuwa unapoteza hadhi yako kama mwanaume. Halo, hamjambo? In fact, tafsiri nyingine ya ndoa ni kwamba unapoteza uhuru wako. Na tafsiri nyingi, mojawapo ni kwamba mwanaume unapoenda kuoa uko tayari, yani umekubali kupoteza uhuru wako, uraia wako na ukana. Na mwanamke naye anakana uraia wake, anapoteza uhuru. Kwa hiyo unakuwa, yani controller wako sasa ni mwanamke, na controller wako sasa anaye kuongoza ni mwanaume. Hamtanielewa vizuri. Lakini ule mfano wa yule mdudu ambaye nimewasema, akisha mjomba anamuuliza vitu gani tena jamani? Sema tunataka wajukuu. Hello? Jamaa anasema mjomba, tunapata wajukuu tunajipanga. Sema tunataka utuletee wajukuu haraka haraka. Sasa rafiki yangu Yohana, unaoa mke wako. Fanyeni maamuzi ninyi wenyewe, lini mtaoa, lini mtazaa na mtazaa watoto wangapi na kwa namna gani. Haleluya. Sio mimi mjomba nakuja hapa na kuambia bwana, sasa mbona unakawia kawia? Kwani atakuletea hela ya kununulia hata hizo diapers ambazo zipo sasa hivi? Atakuletea hela za kusomeshea wapi? Kusomeshea hata chekechea hawezi. Hata kuletea. Yaani joto ya jiwe utaiota wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapotoka hapa, mwandishi mmoja amesema mtoto mikononi mwa mama kila mwaka ni udhaimu. Kwa sasa mwende mjipange, si asubuhi mtoto, mchana mtoto, jioni mtoto, sio vidonge vya aspirin hivyo. Haki nyingine ya mwanandoa nadhani ya tano hiyo ni upendo. Ni ninyi wanandoa kuhakikisha kwamba mnapendana. Na hizo pendo zimegawanyika makundi manne. Kuna epithumia, kuna upendo wa phileo, kuna upendo wa eros, kuna upendo wa agape. Na hizi pendo zote lazima tuzipractice kila siku. Upendo wa epithumia unajali maumbile. Sasa hivi mdada yuko vizuri, portable, haina shida. Haleluya. Na hivi hizi hoteli za watoto ziko kama saa 3 hivi au saa 9 ya kizungu. Ziko kabisa hapa, ukipima nyuzi pale nyuzi 90. Lakini mtoto wa kwanza akija akaning'inia hapo, wa pili akaja akaning'inia hapo, kama mmeenda spidi, wa tatu amekuja amening'inia hapo. Zilikuwa nyuzi 90 zinaanza kwenda nyuzi 100, 120 na baadaye unaweza kukuta kama 180 hivi. Na bahati mbaya sana kama uweki vile vipachikio angalau kuyazuia asiende haraka huko, ndo utashangaa. Kwa hiyo upendo ni kitu muhimu, haleluya. Na maumbile yanapoharibika nenda naye. Upendo wa phileo ni upendo wa ndugu. Mpende mke wako, miradi yako yote mke wako ajue, akaunti zako mke wako ajue, password zako mke wako ajue, za kutolea pesa sijui Tigo Pesa sijui na nani, ajue mwanamke. Sio shangazi ndiye anajua hati ya nyumba ilipo. Alafu ikitokea bahati mbaya umeondoka umeacha watoto wawili, shangazi ndiye ana hati ya nyumba, ndiye anaenda mahakamani kudai kufungua mirathi. Kwa hiyo wanalinda mume wako. Yeremia 31:22 anasema hata lini utatangatanga binti, binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Hello. Kwa kawaida anayelinda mwingine ni nani? Mwanaume si ndiye analinda mwanamke? Lakini Biblia inasema wacha Mungu wanakubali kulindwa na wake zao. Yaani ukiulizwa uko wapi, sema niko mahali fulani. Ukiulizwa unafanya nini, sema unafanya nini, maana una mlinzi anayekudhibiti. Haleluya. Mimi simu yangu nishamwambia mke wangu, yuko hapo ni shahidi, wala sisemi msije mkasema kwamba Anatudanganya. Yuko pale. Simu yangu yani 24/7, yani saa 24 kwa siku 7. Ikipigwa yeye apokee. Na kwa sababu hiyo nimeondoa mashaka yasiyo ya lazima kwangu na yeye. Na ya kwake ikipigwa mimi naipokea, nampelekea, mwambia mama, simu yako iko hapo inapiga. Ni nani? Zimekuja namba. Ananiambia si upokee, sema inaweza kuwa ni mambo yanayokuhusu wewe na huyo anayepiga ni mdada, asije akarudi nyuma kukuambia mambo yake. Hello? Yaani tuaminiane to the point kwamba hakuna mnachofichana. Yaani kuna watu ikipigwa simu tu akiangalia hivi ile anakimbia kwenda chooni. Hapa mtandao haupo, mbona imeita? Ni katika hizo haki za ndoa kuna faida ya ndoa. Kuna A, B, C mpaka hiyo. A, kuondoa upweke. B, kupata msaidizi. 3, kuongeza ukoo. 4, kupunguza walaji wa mali zako. 5, kupata heshima katika jamii. 6, kuruhusiwa kulala chumba kimoja bila watu kuwa na mashaka kuuliza huyu mbona anaingia humu. Halo, hamjambo? Namba 7, kupata mlinzi. Hasara, kupunguza marafiki. Hasara nyingine, kukosa uhuru wa kuamua mambo yako vyovyote unavyopenda. Kuna wakati nilienda mahali fulani kufanya semina, ilikuwa Zanzibar. Mwanaume katikati ya wiki tangu Jumatatu ile yuko kwenye kazi ambayo inamfanya alale huko tangu Jumatatu mpaka Ijumaa jioni, ndipo anapomwachia. Ndio anakuja nyumbani. Na anapokuja nyumbani, kwa sababu wakati ule TV zilikuwa si nyingi, kuna mpira wa Manchester na Barcelona wanacheza, unachezwa kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Na wataalamu wamesema watoto wenye akili wanapatikana kati ya saa 3 na saa 6. Yeye saa hiyo anaenda kuangalia Manchester na Barcelona. Halo, hamjambo? Nimewakwaza eh? Mnanielewa? Sasa yupo mlinzi hapa anasema unaenda wapi? Kuangalia mpira. Sasa unaendaje kuangalia mpira Jumatatu mpaka Ijumaa haupo? Alafu Jumapili, yani Sabato ikiisha, yani ile Jumamosi amekuja Ijumaa, na Jumamosi inapoenda kusali jioni usiku ule, kesho yake lazima aondoke ili Jumatatu mkute yuko kazini. Na wakati ule usafiri haukuwa mwingi. Nikaletewa kesi. Nikamwambia rafiki, mojawapo ya hasara za kuoa ni kupoteza mambo unayoyapenda. Barcelona achana nayo. Wao wanapocheza wanalipwa. Halo? Na wakimaliza wanacheza mchana, wakati ambapo si muda wa kutafuta watoto. Sasa rafiki, unaenda kukosa, yani lazima upoteze uhuru wako wa kuamua mambo unayotaka. Kama una timu za mpira unazozipenda, tangu saa hizi waanze kuziua. Kuongeza maadui wa kwanza wakiwa ni ndugu zako na wale waliotaka kumuoa nani? Waliotaka kumuoa nani? Na waliotaka kuolewa na nani? Na hata watu wa nyumbani. Juzi nimeona kwenye mtandao mama mmoja amemwekea sumu mkamwana wake na amekufa kwa sababu hakutaka kijana wake aoe huyo binti. Wamama mlioko hapa, watoto wenu wakioa, watunzeni hao mabinti za watu kama watoto wenu. Haleluya. Basi baada ya maneno hayo, kwa sababu hamna kwaya, Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza na Mungu awe pamoja nanyi. Haleluya. Tumeangalia maana ya ndoa, tumeeleza kidogo, tukaangalia haki za wanandoa, tukaja tukaangalia habari ya faida na hasara ya kuoa. Mungu awabariki sana. Natumia nafasi hii kualika Jamani, Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu. Amina. Bwana, naomba sasa je, maiki ziko wapi? Ili waseme. Tungekuwa tunaogopa dhambi hivi, Yesu angeshakuja. Ukiambiwa usiibe, yaani unaacha kuiba. Ukiambiwa usifanye sanamu, unaacha kufanya sanamu. Halo, habari za leo. Asante. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia. Nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu aliibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya, na ndoa imesifiwa na zaidi na Mtume Paulo. Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hao wawili, yaani Yohana pamoja na Consolata, wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inaweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, na aseme sasa. Sheria ya nchi inaruhusu ndoa ifanyike hadharani wala mahali pa watu wengi, na kama kuna mtu hakujua kwamba Consolata anaolewa na ni mke wa mtu, aje aseme, au hakujua kwamba Yohana anaoa na ni mume wa mtu, aje aseme. Basi mnyamaze milele. Sasa nawaagiza ninyi wawili kwa maneno haya mjibu. Nawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Bwana, nifuatishe sasa. Nifuatishe. Yaani utasema nyuma yangu. Yaani ukimaliza weka koma na unadandia. Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Yohana Ibrahim Menya
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Consolata Abedi Makasi.
Sante. Na mdada asema nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Consolata Abedi Makasi
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Yohana Ephraim Menya.
Bwana. Bado una nafasi ya kukataa. Tajibu ndio au hapana. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Asante. Je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Basi yule ambaye amekasimiwa au amepewa mamlaka aje aseme ili tuendelee na kipande kinachofuata. Anayemtoa binti huyu ni nani?
Miwa kwa niaba ya Mzee Makasi, karibu.
Mimi Mongella Moses namtoa dadangu Consolata Abedi Makasi aolewe na Yohana Ephraim Menya.
Asante. Sasa naomba msogee. Msogea huko. Ili sasa bwana, naomba nifuatishe. Kabla hatujaenda hapo, hebu toa hicho kitambaa, ni yeye au sio yeye? Kutoa, mwachie ili utoe. Ni yeye au sio yeye? Fungua kabisa, yani kianguke huko.
Ndiye ni yeye.
Ni yeye nani? Yani sitamke ni yeye nani?
Ndiye ni yeye Consolata Abedi Makasi.
Asante. Na wasi watu wote walioko hapa
Wasi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Yohana Ephraim Menya na kutoa wewe Consolata Abedi Makasi uwe mke wangu halali wa ndoa,
washuhudie kwamba mimi nakutoa wewe uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
pamoja na niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende
nikupende na kukutunza mpaka mauti
na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Nakupa ahadi yangu. Asante. Sawa, simpe ahadi sasa. Umempa ahadi yako. Asante. Na wewe mdada, na wasi watu wote waliopo hapa, na wasi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
nakutoa wewe Yohana Ephraim Menya
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika umaskini na katika ugonjwa, katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti
mpaka mauti itakapotutenganisha,
itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Katika mambo hayo nakupa ahadi.
Nimesema kwamba mpaka mauti itakapowatenga. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Yohana na Consolata wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikana mikono. Sasa mimi Mchungaji Joseph Solongai natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Tuombe. Sisi jamani, tunaomba hapa mbele na nyinyi huko mtatuombea kimoyomoyo. Baba yetu unayeishi mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi, wewe ulianzisha ndoa na tangu ulipoianzisha imeendelea kuwa taasisi ambayo ni ya kuheshimiwa sana. Watoto wako hawa Yohana pamoja na Consolata wamebadilishana viapo, wakitangaza mbele yako Mwenyezi Mungu, wakitangaza mbele ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, wakitangaza mbele ya Roho Mtakatifu, wakitangaza mbele ya malaika watakatifu, wakitangaza mbele ya watu hao wote kwamba wamekubali kuwa mke na mume. Sasa tunaomba Baba, fungua matumbo yao, wapatie watoto wa kike na wa kiume kwa kadri utakavyoona kwamba watakutunzia ili baadaye watumie. Tunaomba Baba, fungua mibaraka. Kazi zingine ni za kuwafanya watu walale usiku wakiwa kazini. Kazi za wengine ni za kufanya watu walale usiku wakiwa kazini, mwanamke au mwanaume. Sasa kama wao kuna mmoja wao ana biashara ya namna hiyo, tengeneza mpango, maana hata waliooa zamani mwaka mzima hawakwenda kazini. Hasa wale wanajeshi walisubiri mpaka mwaka ulipoisha. Na basi hawa watakatifu wako, tengeneza mpango ili waweze kuwa pamoja, maana wameoana. Naamini kwamba hata wale ambao biashara zao ziko hivyo katika maisha yao ya kila siku, tengeneza njia nzuri mbadala ili waendelee kuwa pamoja. Naomba ndoa zetu wote ambao tumehudhuria hapa zitengeneze upya. Hizi haki saba si za hawa tu, ni zetu wote. Naomba tembea nasi tangu sasa na hata milele. Tunaombea vijana ambao hawajaoana kuolewa, wasaidie na wao siku moja waje wapate wenzi wa maisha na watu waalike kuja kushuhudia. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu,